Mtu anaweza akatumia, mwisho wa siku akaamua kwamba virusi vimekwisha. Lakini ulisema kwamba mwili bado una tendency ya kuweka kumbukumbu. Kwa hiyo mara nyingi
Swali lako ni lipi? Alafu niulize mimi, usiulize story ya mtu mwingine. Wewe umekuja kuniuliza mimi.
Swali langu ni hilo kwamba bana, je, watu ambao wewe sasa watu ambao umewatibia
Ehe, unaniuliza mimi. Mhm.
ikaonyesha kwenye kipimo kwamba ni negative, ukampa miezi 3, baada ya miezi 3 huko mbele haviwezi tena kujirudia?
Mhm. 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 Vitakuwa vimetoka wapi? Vitakuwa vimetoka wapi?
Ndo swali langu sasa. Sasa mimi nani nataka nipate jibu kwamba haviwezi au vinaweza.
Ndio maana nikwambia nishakuelewa. So mimi na uelewa mpana. Nilivyokuona tu swali lako nilikuwa nakwambia hivi. Kwa mfano unaugua malaria.
Ndio.
Sawa? Ukatibiwa dawa za malaria.
Ndio.
Ukajizuia mbu kuambukiza, utapata kutoka wapi?
Sawa. Sasa mimi hilo natokea huko kwa sababu gani? Ni maswali ambayo hujui kuna watu wameniambia bana, nenda wewe kwanza kamuulize maswali ili kwamba tukija umeona tukija sasa rasmi
Wewe niulize mimi.
ndio hicho maana ni kwamba na mimi hapa nani ninachotaka nikienda niwaambie bwana amesema uhakika kabisa kwamba hakuna uwezekano wa kurudia tena. Basi
Swali la kwanza, swali la pili.
sasa hilo bado hujanijibu.
Nimekwambia hivi, ukitibiwa malaria, si ndio? Kama mbu hakukuuma, unapataje tena malaria? Ndio jibu lake. Yaani ukiwa positive, sawa, ukatibiwa ukawa negative, sawa, kama hukuambukizwa tena, maana yake hutokuwa na virusi tena.
Ndio. Ndio.
Au wapi hujaelewa katika hilo?
Na kingine kwenye masuala kwa mfano nani kwenye uzazi. Je, labda kwa mtu ambaye sasa akishatumia hiyo dozi akamaliza, yani kwamba unajua changamoto zinakuja pale pale kwamba bado tuna hofu kwamba unaweza kuingia kwenye ndoa alafu kumbe baadaye ukajikuta tena
Wewe uliza maswali yako. Unajua tatizo lako unatengeneza kama hadithi fulani, sio swali.
sawa. Sawa. Swali ni kwamba
Sawa. Kwa kwanza ondoa hofu. Tulia, uulize maswali kwa mpangilio ili niweze kukusaidia.
sawa. Wanasema kwamba hivi vidudu vina tendency ya kwenda kujificha kwenye bone marrow.
Anasema nani? Anasema wewe, anasema yupi?
Nani tukisoma kule kwenye nini?
Sasa kauliza alosoma, niulize mimi nimekwambia.
Sawa, sawa.
Uliza, unajua unamuuliza Msigwa. Sasa sio useme fulani kasema.
Sawa.
Sema wewe unasema. Kwa sababu ndio umekuja kutoka Tanga kuja kuniuliza. Kwa hiyo wewe ndio niulize mimi.
Sawa. Sawa.
Useme si fulani kasema.
Sawa. Labda niulize kitu kimoja. Katika hivi vipimo vyote vya Unigold, CPCR na vipimo vingine vyote hivi, kwamba mimi leo nimetumia dawa zako nikaenda nikapima kwenye Unigold, je, nikienda tena kwenye kupima kwenye PCR havitaonekana kule kwenye PCR?
Sasa mimi na kipimo gani? Kwa sababu vipimo vya HIV viko aina nyingi.
Ndio.
Sawa. Sasa unataka kupima kipi? Ndio hapo wewe alokufundisha ujiulize maswali, unataka kupima kipi? Kuna kupima kutizama mstari unaotambulisha kuwa mtu huyu ni positive.
Ndio.
Kuna kupima kuangalia kiwango cha virusi kwenye damu. Unataka kupima kipi?
Sasa kwa mfano nikichukuliwa kwenda kuangaliwa kiwango cha virusi kwenye damu.
Sasa mashine ya viral load itasema kama una virus, itasema ipo. Kama hauna virus itasema hakuna. Sasa nikusaidie,
Uhakika sasa hapo kujua kwamba ndio sawa.
maswali yako umetengeneza ovyo. Unapoangalia kama mtu huyu ni positive, sawa, awamu inayofuata Ni kwenda kuangalia kiwango cha CD4.
Ndio.
Awamu inayofuata kwenda kuangalia kiwango cha mzigo kwenye damu. Duniani kote hawawezi kutizama virus kabla hawajatizama, je, damu hii imeambukizwa au haijaambukizwa. Sawa.
Ndio.
Ni ukosefu wa mawazo au akili ndogo ndio inakufanya useme hebu nikaangalie viral load, je, kuna virus au nikaangalie PCR. Niliulizwa swali na profesa mmoja na akili kama hizo zako, aliposema Msigwa, tunaweza tukakuta negative, sawa, tukaenda kwenye viral load tukakuta virus wapo, sawa, na kipimo kingine akakificha kukisema. Swali linakuja, nilimuuliza nikamwambia, Tanzania ina mikoa mingi sana, unaweza kututhibitishia au kwa nini wasipime viral load kabla ya kuangalia Unigold? Naye akakosa jibu. Ili tuende mbele lazima tuanze mwanzo.
Ndio.
Sawa. Ndio maana wakaweka vipimo vinaonyesha antibody kuwa mtu huyu ni positive. Ikiwa ni positive, ndio tunaangalia vitu vingi sana, hatuangalii kitu kimoja. Tunaangalia kitu kimoja kwa sababu ya umaskini wetu, lakini tunatakiwa tuangalie uzito, tunatakiwa tuangalie CD4, CD8, tunatakiwa tuangalie kiwango cha virusi, tunatakiwa tuangalie ini, tunatakiwa tuangalie mafuta, tunatakiwa tuangalie vitu kama 15. Sasa Mtanzania mwenye uwezo wa kuangalia vitu 15 kabla yuko wapi? Serikali gani inamfanyia hivyo? Mimi niliandikiwa barua nikaambiwa, oh, sisi tuna utaratibu huo. Mimi nikafanya research kwenda pale Mkomaindo. Bahati nzuri wengi niliwatibu pale madaktari. Kwa hiyo wakanipa nafasi ya kufanya mahojiano na wagonjwa. Zaidi ya wagonjwa 90% hawajui afya yao ilivyo. Wala hakuna hicho, unaambiwa tunaendelea vizuri, katumie dawa vizuri. Sasa watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri wanaweka alama kuuliza sehemu mbili. Sawa. Wanaweka alama kuuliza kwenye viral load, wanaweka alama kuuliza kwenye PCR. Swali dogo tu, kwa nini hatukuwatambua kwanza kwa kutumia PCR na viral load? Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Unaelewa vizuri?
Yaani kama hivi vipimo hivi ndio vina uhakika zaidi. Kwa nini vyenyewe
Havikuanza kwanza kuwachunguza Watanzania tujue kweli hawa watu 100% wana HIV.
vianze
Kwa nini vilianza hivi?
Sawa.
Kwa hiyo swali lako umeelewa. Swali la pili au la tatu, maana hilo la pili au hilo hujalielewa, twende.
Hilo nimelielewa.
Swali la tatu.
Swali la tatu. Mimi bana nilikuwa na
Ni swali, ni maelezo.
Basi sawa.
Wewe maswali yako hasa uliokuja nayo ni mangapi?
Sawa. Labda nikuulize tena swali. Swali ambalo labda nataka nikuulize ni kwamba nikianza hii dozi ni shilingi ngapi, alafu ujue naweza nikatumia dozi hizo na ni kwa awamu ngapi?
Kuna HIV hakuna ramli. Na kwenye vitu vyote vya damu hakuna ramli.
Ndio.
Hakuna kubahatisha.
Ndio.
Na vipimo viko vingi sana. Inategemea mgonjwa kapima kwenye kipimo gani au anaamini kipimo gani. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Lakini kitu cha muhimu ni kila baada ya muda uweze kutambua uko wapi. Sasa kuna mifumo au sera au taratibu za hospitali husika.
Ndio.
Kwanza itikadi yao Ukiwa positive huwezi kuwa negative,
Ndio.
na ndio utaratibu. Wewe ukishaona wewe ni positive, maisha yako yote utakuwa positive, au hadi hao wakubwa wataposema wewe sasa hivi kuna uwezekano wa kuwa negative. Lakini kwa akili za Watanzania na Waafrika wengi, wakishaambiwa huyu mtu ni positive, hawajifunzi, kwa sababu wanaishi kwa miongozo, si kwa kutumia maarifa yao.
Ndio.
Sasa ukishakuwa positive, unachagua imani mbili: imani ya kula ARV miaka yote, imani ya TR-MSIGWA unaweza kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative.
Ndio.
Sasa utachagua barabara ipi upite. Huu ni uhuru wako, hiari yako. Bwana, mimi natafuta negative. Sio kwa Msigwa tu, kwa mtu yoyote ambaye unaona anaweza akakusaidia ukapata negative. Au mimi nitakula ARV au kidonge chochote kinachotakiwa nile maisha yangu yote.
Yote.
Huu ni ushauri wako, ni uamuzi wako, ni mtazamo wako. Upande wangu ni lazima kila wiki tupime, kwa sababu tunaamini tuna cha kushauri, tunaamini inawezekana ndani ya wiki tukapata mstari mmoja, ili tuondokane na gharama, ili tuondokane na ile tabia ya kula dawa
Sawa.
kila muda. Swali lingine?
Naomba kidogo nitoe maelezo dakika 3 tu. Mimi
Maswali yameisha. Haya, yanakuja maelezo.
maelezo. Mimi sijapima bado.